Klabu ya Azam FC imethibitisha kupokea barua kutoka kwa mshambuliaji Prince Dube akiomba kuvunja mkataba wa kutumikia waoka mikate hao ambao amewatumikia tangu mwaka 2020, yani takribani kama ni miaka minne mitano mpaka sasa akiwa anaitumikia klabu hiyo. Mkataba wa nyota huyo raia wa Zimbabwe aliyosaini mwaka 2023 utamuweka kwenye klabu hiyo mpaka mwaka 2026. Hivyo sasa amebakisha miaka miwili na nusu mkataba wake kufikia kikomo. Lakini kwa upande wa Azam FC imejibu Dube ambaye namba 27 kwamba kama anataka kuondoka basi afanye kama ambavyo amewasilisha ombi lake. Klabu haina pingamizi wala kizuizi chochote na imemruhusu kuondoka, lakini matakwa ya mkataba yanatakiwa kutekelezwa. Huko stori zikiwa kwamba Prince Dube anataka kutimkia kwenye klabu ya Young African ya hapa mjini Dar es Salaam, lakini ikidai kwamba Yanga wanafanya kama ni kisasi ambacho waliweza kufanyiwa kipindi Faisali anatoka Yanga kwenda Azam, ambapo Yanga hawakuridhia kutokana na uondokaji wa Feisal Feitoto. Lakini safari hii Yanga wamekuja na Prince Dube ambaye ni mshambuliaji hatari sana, na ili umjue kwa ni hatari waulize mashabiki wa Simba na klabu ya Simba ni nini anawafanya kila wanavyokutana naye. Tuachana hayo. Lakini kwa upande mwingine nidai kwamba klabu ya Azam imeweza kutoa wazi kwamba kama anataka kwenda klabu yoyote basi aweze kwenda, lakini azingatie matakwa ya mkataba, ambapo kwenye matakwa ya mkataba inadaiwa kwamba kama kuna timu inataka kuvunja mkataba huo ni lazima itoe milioni 700, kitendo ambacho kinaonyesha kwamba kwa timu za hapa Tanzania kumnunua mchezaji au kumsajili mchezaji kwa kitita cha pesa zote hizo ambazo ni takribani milioni 700 basi ni nyingi sana. Ni nyingi ambapo kwa timu nyingi kwa hapa Tanzania inakuwa ndo bajeti ya usajili wa msimu mzima. Lakini kwa upande wa Azam hawajaweka wazi kama ni kweli anataka kwenda Yanga au wapi, lakini kilichoelezwa ni kwamba ni kweli Prince Dube ameomba kuondoka, lakini haijafahamika kwamba ni klabu gani ambayo anataka kwenda. Lakini haya ni maneno tu ya mashabiki ambao wameonyesha kwamba Prince Dube anataka kwenda klabu ya Yanga, ambapo kwa upande pande zote mbili hazijaeleza, yani Yanga wapo kimya, lakini pia na Azam wapo kimya, hawajaeleza kwamba ni kweli anataka kwenda Yanga au ni klabu nyingine ambazo ni kongwe kwa hapa Tanzania, aidha mojawapo inamtaka Prince Dube ili aweze kutoa huduma kama alivyokuwa anafanya akiwa na Azam FC. Endelea kufuatilia.